Kukumbushe tu ya kwamba kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili kuwa kwanza kupata video zetu zote ambazo kila siku tutakuwa tunaziposti kunako YouTube channel yetu. Na kufuatia na tetesi ambazo zimeenea kwenye mitandao mingi ya kijamii kuhusiana na klabu ya Yanga kumtaka yule striker kutoka kwenye klabu ya Singida Big Stars Darlio da Silva. Mbele yako tupo na moja ya watu muhimu sana kwenye klabu ya Singida Big Stars. Ni msemaji huyu ambaye atakwenda kusema kile ambacho anakifahamu kuhusiana na tetesi hizi. Huyu hapa bwana, inakuwaje?
Fresh, kama kawaida.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Bwana, juu ya tetesi ambazo zinasema kwamba klabu ya Yanga kunaelekea kufanya mabadilishano kati ya mchezaji wake ama naweza kusema kwamba ni winga wake Jose Morocco kufanya mabadilishano na klabu ya Singida Big Stars kumtoa Jose Morocco kumchukua Darlio JR Brazil. Hii imekaje kwa upande wenu?
Unajua mpira kwetu umetawaliwa na tetesi nyingi sana. Na wengi wao wamekuwa wakichukulia tetesi hizo kwamba ni kweli, kwamba wameziweka kwamba zikiwa tetesi kwa mpira wetu wa kibongo basi ujue ni kweli. Lakini kikubwa ambacho mashabiki wa Singida Big Stars wanachotakiwa kukifanya ni kuendelea kuwa karibu na page zetu za social media, kuendelea kuwa karibu na Singida Big Stars na kuendelea kuwa wapole, kwa sababu kitu kama ni kikiwa ni official, kwa sababu sisi hatubahatishi na tumejipanga vizuri, wenyewe mnaona kwamba tumejipanga kuelekea msimu ujao tuwe vizuri na ikiwezekana tuchukue ubingwa pia. Kwa hiyo mashabiki wa Singida Big Stars wawe wapole na wawe katika kufuatilia mambo, kwamba wasichanganywe, wasipotezwe maboya na haya maneno ambayo yapo. Kitu kikiwa official, sisi tutatoka hadharani na kuweza kukizungumza. Hizo ni tetesi na zabaki kuwa tetesi tu.
Maneno mengi yamekuwa yakizungumzwa baada ya tetesi hizo kuenea, baada ya kusema kwamba klabu ya Yanga wanataka kufanya mabadilishano. Watu wengi wamekuwa wanasema kwamba bosi wa Singida Big Stars ana udugu na bosi wa Young African, kwa maana moja au nyingine kwamba klabu ya Singida ni pacha ama ni klabu ambayo imetoka kwenye ubavu wa klabu ya Yanga. Hii imekaje?
Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli kabisa, ni kitu ambacho naweza nikakanusha. Umeona, nakanusha vilivyo kwa sababu wamiliki wa Singida Big Stars wapo na hawana udugu wowote na wamiliki wa Yanga au wadhamini wa Yanga. Hawana udugu wowote. Ila tu katika swala la kuweza kufanya vitu viende sawa, ndio unaweza kwenda kumuuliza mtu ambaye ameendelea, kwa sababu hiyo ipo. Ukiona mtu amefanikiwa katika nyanja fulani, una haki ya kwenda kukaa naye na kwenda kumuuliza mwenzako amefanikiwa vipi ili kuweza kufikia mafanikio ambayo yako nayo. Kwa hiyo ni kawaida mtu kwenda kuuliza. Nadhani unazungumzia ile picha ambayo ilipigwa wakiwa pamoja. Unazungumzia ile picha ilipigwa tu kwa sababu pamoja na walienda tu kuulizana maswali kwamba iliwezaje mwenzake akaweza kufanikiwa pale, kwa sababu wote ni watu wakubwa, ni wamiliki, lakini hawana udugu wowote, bali ile picha ilipigwa kulingana na mmiliki wetu au bosi wetu aliweza kukutana na mmiliki wa Yanga au mdhamini mkuu wa Yanga, kuingia pale akaweza kuulizana maswali kwamba imekuwaje, njia gani apite, lakini sio kana kwamba ametoka katika ubavu wa Yanga. Singida Big Stars itabaki kuwa Singida Big Stars na Yanga Sports Club itabaki kuwa Yanga Sports Club. Tunaliheshimu hilo, ni club kubwa. Sisi ndio kwanza tumeingia, tumepanda daraja. Na kumbuka kwamba sisi tulikuwa tunaitwa DTB. Umeona, kuna DTB tumeanza nayo mbali kabla ya kuanza kuwasajili akina Tambwe na nini na kina Nicolas Gianni hao na wa Brazil ambao umeona wamekuja. Umeona ilianza DTB. Kwa ni klabu ambayo tumeanza nayo muda mrefu. Kwa hiyo haiwezekani klabu ianze daraja hilo afu ina mmiliki ambaye ina mtu ambaye ana udugu na bosi ambaye klabu yake iko juu. Lazima na sisi tuende juu. Lakini tumepambana na DTB mpaka hapa ilipofikia, kutoka madaraja ya chini mpaka sasa tunaingia ligi kuu na hatutaki kushuka, tunataka tuendelee kubaki ligi kuu.
Moja ya mastreka ambao watakuja kuwa gumzo sana kunako msimu unaofuata, msimu huu wa 2022 2023 kwenye klabu ya Singida Big Stars ni Darlio JR. Tumeweza kuona hivyo baada ya michezo kadhaa ameweza kucheza kirafiki. Je, mathalan imetokea timu ikawa inamtaka kwa gharama yoyote mstreka huyu, mpo tayari kumwachia?
Ndio maana nasema kwamba hatujaweka wazi, kwa sababu ukiangalia ni wale ni ingizo jipya. Unaona, ile ingizo jipya, na kwamba hatujakuwa tayari kwanza eti kwamba mtu akifika tu ndio kwanza inabidi kwanza tuwaangalie.
Wataendana na mfumo wetu, wataendana na mfumo wa kocha ambao anahitaji. Umeona Hans van der Pluijm wataweza kuendana naye katika mfumo wake. Wakiweza kuendana naye basi haina haja ya kuuza mchezaji, tutaendelea kuwa nao tu. Yeah.
Siku mbili zilizopita kulikuwa na mchezo wa kirafiki, mchezo ambao uliweza kupigwa kati ya Singida Big Stars pamoja na timu ya Mtibwa Sugar. Mechi hiyo iliweza kumalizika kwa goli 1-1, mliweza kupata sare. Tuachane na matokeo, tujaribu kuangalia kikosi ambacho mmeweza kukifanya ama usajili ambao mmeweza kufanya msimu huu. Singida Big Stars unaiona wapi? Unaiona wapi Singida Big Stars kwa msimu unaofuata?
Naiona mbali sana kwa sababu naweza nikasema kwamba ndio new challenger katika msimu mpya ambao unakwenda kuanza hivi karibuni. Ile ni new challenger kama ulivyoona kwa Geita Gold na Mungu kipindi imepanda daraja, Mbeya City. Ile ni new challenger ya hivi vilabu ambavyo vipo ambavyo vimejiwekea heshima yake katika ligi kuu. Wajipange, tuko vizuri.
Yes, bwana, hayo ni maneno ya moja ya watu muhimu kabisa kunako kwenye klabu ya Singida Big Stars akijaribu kuelezea ile tetesi ambayo inasema kwamba klabu ya Yanga inataka kufanya mabadilishano na klabu ya Singida Big Stars dhidi ya Brazil striker ambaye anasumbua kwa sasa kwenye klabu ya Singida Big Stars. Design kama klabu ya Yanga wanataka wafanye mabadilishano, waipe Singida Big Stars Moloko, Jezi Moloko, na wenyewe waweze kumchukua yule Mbrazili. Ya kwetu ni hayo, tukiwa kama Nyundo TV ndio taarifa ambayo tulizamilia kukuletea jioni hii. Fanya kama naangusha comment yako kwa chini hapo kuongea lolote kuhusiana na hii taarifa. Mwisho wa siku nikukumbushe kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe.